Yes.
Ila nasikia pia sisi wanaume tumekuwa wanufaika wakubwa sana na wanawake zetu ambao tunakuwa nao wanacheza vikoba.
Kwenye I mean, kikoba chenu kuna wanaume?
Yeah, na ndo wanachama kati ya wanachama 800 ambao tunao 300, sina uhakika wiki hii, lakini zaidi ya 300 ni wanaume
Wapo? Wanaume.
Kama 420 hivi.
mwezi wa 7.
Mliwa convince vipi? Unajua mwanaume kukuweka pesa yake sehemu ambayo anajua kabisa haiko mfukoni, hao wanapenda kuangalia hela, unajua eh? Yani hao yani kuitoa hivi kuiangalia afu kuirudisha kwenye mfuko ni tabia yao, wanapenda sana. Hii mliwa convince vipi wanaume kuwa moja kati ya watunza pesa kwenye vikoba?
Cha kwanza tuliwapa elimu waelewe vikoba ni nini. Wanaume wengi walikuwa hawajui vikoba ni nini. Walikuwa wanajua ni ile mikoba au pochi za kuwekea pesa za kikundi, ndio maana nakwambia mambo ya kike. Lakini tulivyoanza kuwapa elimu kwamba vikoba kirefu chake ni Village Community Bank, yani ni benki za kijamii. Sasa ukisema mambo ya kike na benki zingine, je, ni mambo ya kike? Mbona mnaweka hela kwenye benki zingine? Kwa walivyoanza kuelewa kwamba kumbe ni Village Community Bank na utaratibu wake ni rahisi ambao unakurahisishia wewe, yani hakuna vikorokoro vingi vinahitajika kuwa mwanachama. Wewe unaweza kufanya biashara na kupata kiasi ambacho unaweza kuweka kama hisa basi. Na ukichukua mkopo kuna watu ambao watakushauri labda umechukua mkopo huu urudishe vipi, ufanyeje, sio uchukue mkopo ukafanye vitu ambavyo haizalishi.
Okay.
Pesa ya vikoba ni pesa ambayo iende sehemu ikazalishe, sio iende sehemu ikatumike tu alafu isilete, utapataje marejesho? Ndio atakuja kurudi sasa matatizo ambayo kaka ameongelea kwamba ushachukua umeenda kufanya ndivyo sivyo, alafu unaanza kuhangaika kurejesha. Lakini kama umeingiza kwenye biashara, hata ukisumbuka sio kila siku. Sawa, biashara zinakuaga zina, lakini sio kila siku kwamba umeingiza hela kwenye biashara kila siku ukakosa tu rejesho. So kweli, kwa cha kwanza kabisa kikubwa ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa ni kuwapa elimu. Na trust me, kati ya wanachama wa kike na wanachama wa kiume kwenye vikoba vyetu, wanachama wa kiume ni the best. Yani wao ndo wanajua kufata sheria vizuri, wanajua nini kinatakiwa kufanyika wakati gani.
Wamenyooka.
Kwa hiyo iko hivyo, wanaume waelewe tu kwamba wanatakiwa, ili na wewe usiombe marejesho ambayo hayana maana, uelewe kwanza vikoba. Ukishaelewa vikoba hawezi kukuomba. Anakuomba kwa sababu anajua haujui vikoba ni nini.
Na sio tu kwamba sisi tumenyooka, lakini pia katika vikoba humu kuna ambao tunawalipia. Yaani najihudumia mimi, najikobesha mimi, alafu namkobesha
Unayataka. Unayataka. Unayataka.
na kuna mtu sio masuala ya moyo. Mariam, ipi changamoto katika kuendesha kikundi hiki cha vikoba? Yaani hiyo pasua kichwa kwa sababu sasa mimi niachane na hizi vitu.
Changamoto ya kwanza, watu hawaelewi kwamba vikoba ni pesa yako wewe ndo unaiweka akiba ili ikufae pindi utakapoihitaji.
Hitaji.
Hiyo ni ngumu sana. Mtu anakuwa anachukua mkopo hajui kwamba ile ni pesa yako wewe. Yaani anajua sijui akichukua mkopo anapeleka tu akatumia, akirudi atazikuta tena. Hiyo ni changamoto ambayo nilianza kuipata, lakini tunamshukuru Mungu inaenda inaisha. Lakini kingine, watu hawapewi elimu kwamba ukiingia vikoba weka malengo yako kwa kipindi fulani. Yaani ili ufaulu vikoba vizuri lazima uwe na malengo. Mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba nifikishe kiasi fulani, nifanye kitu fulani, au kwenye biashara yangu niongezee kitu fulani. Naongezaje? Siwezi kuongeza hela zangu za kila siku, ni ngumu kushika mkononi pesa mpaka ufikishe malengo. Lakini nikiweka vikoba mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, pesa nitakayochukua vikoba niingize kwenye biashara fulani. Ikishazalisha imerudi, nichukue tena mwezi wa sita niingize kwenye biashara fulani. Kwa hiyo ukiwa una malengo yako umeshajiwekea, ni rahisi sana kuendana na hivi vikoba.
Okay. Irene, ulisha pitia changamoto gani wakati unaanzaanza kufanya uwekezaji wako ukasema sitorudia, sitaki tena, nimesema sitaki haya maswala, hela yangu naona sitaki hela yangu. Kwa nini kwanza ikae kwa Miriam? Kwa nini ikae kwa Mariam?
Hapana, sijawahi pitia changamoto.
Hujawahi kupitia?
Labda huko nyuma nishawahi kupitia changamoto kwengine.
Kwengine
Lakini kwa Mariam hapana.
Hujapata.
Sijapata.
Kuna faida.